Kitengo cha kupambana na ugaidi katika idara ya upelelezi ATPU sasa kinapendekeza uchunguzi wa kina kufanywa katika mfumo wa elektroniki uliotumika katika uchaguzi uliokamilika, ikidai kuwa kuna uwezekano wa kudukuliwa kwa mfumo huo.
Na kwenye barua iliyoandikwa mnamo Agosti tarehe 5, mkurugenzi wa kitengo hicho Joseph Kolum alitoa mapendekezo hayo baada ya kukamilika kwa uchunguzi dhidi ya raia watatu wa Venezuela.
Na watu hao walikamatwa na vifaa vya elektroniki katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA mwezi Julai mwaka huu. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Mnamo mwezi Julai mwaka huu, vuta ni kuvute iliibuka kuwahusu raia wa Venezuela waliokamatwa wakiwa na vifaa vya IEBC katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA humu nchini. Hata hivyo, suala hilo lilionekana kukamilika kwa njia isiyoeleweka baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kutangaza kuwa wameafikiana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwaachilia watatu hao.
With regard to investigation revolving around electoral stickers recently imported into the country, I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved.
The issues about the stickers, as the IG has said, that has been resolved, the issue is settled, and going forward, we have committed to work together, and if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections.
Barua hii iliyoandikiwa Mutyambai tarehe 5 mwezi Agosti na mkurugenzi wa kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU inatoa taswira tofauti. Raia hao watatu wa Venezuela waliotambuliwa kama Salvador Javier Suarez, Jose Gregorio Castellano na Joel Gustavo Rodriguez walikuwa wanazuiliwa na maafisa wa ATPU. Uchunguzi kuwahusu uliendelea mbali na uchunguzi wa vifaa vilivyonaswa katika operesheni iliyopelekea kukamatwa kwa watatu hao. Vifaa walivyokuwa navyo ni pamoja na hifadhi za taarifa kielektroniki, simu tatu za rununu na tarakilishi pamoja na vifaa 6 vya kuhifadhi data. Kulingana na ATPU, kipakatalishi na simu aina ya iPhone 13 Pro Max huenda zilikuwa zinatumika kwa mawasiliano fiche. Hizi zilikuwa zinamilikiwa na mmoja wa watatu hao kwa jina Salvador Suarez. Kipakatalishi kilichopatikana chini ya milki ya Jose Castellano nacho kilikuwa na sajili ya wapiga kura na uwezo wa kidijitali kuingia katika sava za IEBC pamoja na vifaa vya KIEMS kote nchini. Kwa upande wake, Joel Gustavo alipatikana na simu ya rununu aina ya iPhone 13 Pro Max pamoja na kipakatalishi, lakini hazikuwa na faili zozote za IEBC ndani, ila picha za kibinafsi za familia pamoja na filamu na muziki za Kihispania. Baada ya uchunguzi wake, mkurugenzi wa ATPU ana kila sababu ya kushuku kuwa huenda mitambo ya kidijitali ya IEBC iliingiliwa kati na washukiwa na kutaka uchunguzi wa kina kutekelezwa. Hassan Mugambi, Citizen TV.